Huko katika wilaya ya Newala, mkuu wa wilaya hiyo Aziza Mangosoko amekamata tani 29,000 za korosho ghafi zenye thamani ya shilingi milioni 96.3 zilizoingizwa kutoka nchi jirani ya Msumbiji na mfanyabiashara wa Kangomba ambaye alizipeleka katika chama cha msingi kwa ajili ya mauzo. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Zimezidi 20,000. Lakini majirani zako ulioandika ndio hawa hawa. Sasa hao majirani waseme, je, humu ndani wewe umevuna kilo 20 na 22,000?
Mfanyabiashara huyo Shabani Abbas Fakhii aligundulika wakati wa zoezi la uhakiki, ambapo inaelezwa kuwa alishindwa kuonyesha shamba alilovuna na baadaye kukiri kuwa alinunua korosho hizo nchi jirani ya Msumbiji kwa mfumo wa Kangomba na kuziingiza nchini kwa ajili ya kuziuza.
Kijana ni kwamba yeye hana shamba, ila kuna mtu alimfuata nyumbani kwake akampa hela milioni kama 37, akamwambia tufanye biashara hii ya Kangomba. Yeye akamwambia sasa hizo pesa biashara Kangomba tununulie Msumbiji na nini na nini. Kwa hiyo wakatoka wakaenda huko Msumbiji wakanunua hizo Kangomba, wakaja kupima kwenye hizi AMCOS hapa. Lakini kwa sababu tulikuwa tushaweka mitego mingi, tukatoa fomu za uhakiki tarehe 9 tulitoa fomu, wakulima waliozidi kilo 1500 waje, wakaja wakajaza, lakini hakuonekana.
Kufuatia hali hiyo, Mangosoko anatoa wito kwa wakulima wenye kilo zaidi ya 1500 kutoa taarifa sahihi katika fomu na kujiepusha na udanganyifu.
Kwa hiyo tunaendelea kuhakiki, tunaendelea kuwafuata mashambani mwao, tuendelee kujua uhalisia wao. Kwa hiyo huyu Shabani hana shamba na mwenyewe amekiri kwamba yeye ndio mfanyabiashara ya Kangomba na hana kazi nyingine anayoifanya ni hiyo ya Kangomba. Kwa hiyo ushauri tu, waachane na hizi biashara, watafute biashara nyingine ya kufanya, hata wafuge kuku, walime mahindi.
Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.